Shemu, hapa mimi ngoja niende direct. Nashukuru hata umepokea. Bwana, kaka ana wanawake wengi. Hatuwezi tukawa tunaficha kila siku. Kaka ana wanawake wengi. Yule ni braza yangu kweli, ni damu yangu, lakini saa hizi magonjwa mengi. Penye ukweli tuseme bwana. Hapa penyewe ninapokuambia sawa, nimekuja toilet hapa. Kuna sehemu kanileta kaondoka. Kama sio wanawake unafikiri ni mademu tu. Yaani kaondoka hapa kanitelekeza, issue ni mademu. Kwa mimi nakwambia wewe, na nakwambia sio kwamba labda kwa lolote mimi siwezi nikahofia. Mimi nakwambia wewe kama shemeji yangu nikuokoe. Naam. Wewe ni kaka shemu kaenda kuoga.
God have mercy upon us.
Sasa bro unageuka saa ngapi?
This man.
Niseme kama nilivyosema. Bro, sisi wote wanaume. Sio kwamba sina kaba. Nilikuwa nasemaje? Huwezi amini nilikuwa na mplanki tu shemeji.
This man.
Nilikuwa na nisikilize basi, nilikuwa na mplanki shemeji ili apagawe, nimuulize Valentine hii anataka kwenda wapi, mimi niingie gharama mimi, sawa? Niwapeleke. Na kama karudi weka loudspeaker hapo, mimi aniambie yeye mwenyewe. Aniambie yeye mwenyewe anataka kwenda wapi, akalishe ni farasi sijui twiga wale huko hataki. Nimpeleke basi akapanda hata mlima. Hataki kupanda milima. Sasa jamani, ndo nasema basi ilivyo, kwa sababu hii Valentine, nisikilize basi, kwa sababu tumekubaliana Tanzania nzima Valentine hii kama hujampeleka mtu kwa Aslay Miogo wewe hamna ulichofanya. Maua wewe mpenzi wako nyuki. Yaani tumesema kwamba sasa Valentine hii ni kama Aslay Miogo. Ukiwa da mpenzi wako ukishazunguka naye unahakikisha mnaenda kwanza kumtoa pale kwa Aslay Miogo. Ukiwa Mwanza unahakikisha umeenda kwa Aslay Miogo. Ukiwa Dodoma unahakikisha umeenda kwa Aslay Miogo ya Dodoma. Hakuna Valentine bila, nimekwambiaje, hakuna Valentine bila samaki na miogo ya Aslay. Unanikuta kwenye apartment? Ngoja nije tu huko huko. Basi tukutane tu kwenye Valentine. Basi tukutane kwa Aslay.
Kumekucha, kumekucha.
Swift Park. Baba, zingatia, ni mweupe mnene anaitwa Beti. Ile dimpo si umemwona kwenye picha? Nisikia mdogo wangu. Mimi nawaambia kabisa, mkiyaendekeza mapenzi kujenga dai, mtakuja kusimulia. Yaani mnaazima hela ili umnunulie mwanamke zawadi. Valentine, kisa Valentine. Love is every day. Unioni kaka yenu hapa? Eti umri huu kwa mfano mimi hivi unavyoniona, nianzage kununua vitu namtumia mwanamke mimi hapa. Basi I'm nothing. Sasa maana ya kuitwa sukari nini? Watu sukari inatosha. Sasa kwa mfano wewe uko wewe ndo usipokuwa makini wewe huyu atachanganyikiwa. Usiku nimekuta analia. Unalia kwenye simu. Unamwomba mwanamke msamaha unalia kwenye simu. Oh, sina kitu. Sina. Hapo nyie hamjawahi kupendwa. Yaani unajua mimi ndio niwaambie. Sisi yani mapenzi ni ya kweli kama hivi tarehe 14 ikifika. Unanunua mchele ndonya mbili na samaki kilo 1. Mwanamke anakuja nyumbani mnapika mnakula. Unampelekea maua ni nyuki una date naye.
Mchele.
Ha? Sio mchele tu na samaki nimesema na nazi. Ndio. Msipokuwa makini unaweza uka nani. Sasa umesikia kama nilivyowaambia, umesikia? Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kupelekewa yani misimamo ni kuwadekeza. Kwa sababu ukisema kila mwanamke uwe una sasa, si mtachoka, mtachakaa. Misimamo ndio ambayo imewa saidia na
Kumekucha.
Halo mama. Samahani baby. Nilikuwa mbali na simu. Naleta mama, naleta. Nisamee, ipo ya basi namtuma mtu sasa hivi akufanyie nani delivery. Sukari. I love you too. Akichukia. Akichukiaga huyo hafai. Fikie kwa wakati. Namba yake. Kwa nini nimempenda? Nimeshaishika hadi namba yake kichwani. Alo. Njoo haraka bwana. Niko nje, geti jekundu utaniona. Haya.
A few moments later.
Nani? Swift Park. Baba, zingatia ni mweupe mnene anaitwa Beti. Ile dimpo si umemwona kwenye picha? Ana dimpo ya kushoto ameweka bleach. Nani Swift Park? Baba mwambie bebi wako amekwama, ngereta mwenyewe. Sawa?
God have mercy.
Usikimbiza sana baba, uanguke wewe, sio hivyo vitu. Unaona ambavyo ni rahisi sasa hivi. Ukiwa na Swift Pack unaweza kufanya delivery kwa mtu yoyote popote nchini Tanzania. Unachohitaji sasa hivi, nenda Play Store au App Store, download Swift Pack, jisajili, kisha anza kutumia. Imeenda. Unaona kirahisi kama hivi. Niko nyumbani, zawadi inaenda kwa sukari yangu. Ila Swift Pack. Alafu sikia, madereva, huu ni muda wa kupiga pesa. Dereva nchi yoyote, mkoa wowote nchini Tanzania, jiunge na Swift Pack, anza kuokota.
Watoto wangu hawanitoi out. Hamnitoi. Chukua hela, jitoe out mwenyewe. Nachezea mali za wanangu hapa Messi Restaurant. Oh, sijui naweka hela ndani. Safi kabisa.
Aha, ukistaajabu ya mapupu utayaona ya kongolo. Kwa hiyo mama, sisi tunahangaika kukutafuta wewe, kumbe uko hapa unajiachia, si ndo maana yake?
Hapa kitumbua kimeshaingia mchanga. Niko hapa, unasemaje?
Sasa wewe mama, mimi nakushangaa, una nguvu gani kuingia kwenye chumba changu mimi cha mwanao, unaiba hela yangu na kuja kula huku?
Wewe ulipokuwa unaingia kwenye chumba changu unaniibia hela unaenda kulia shuleni, nilikuwa nalalamika kama wewe.
Kumbe ndo silaha yako hiyo eh?
Mimi nimekuja hapa nimezikuta hela ndani kwako, nikasema leo najitoa out kwa Messi Restaurant.
Sasa mimi nataka jambo moja, mguu wako mguu wangu, twende nyumbani.
Twende wapi?
Twende nyumbani mwenyewe, slow but sure, twende nyumbani.
Siwezi nikaenda nyumbani samaki sijamaliza. Unamjua Messi Restaurant wanavyotengeneza samaki vizuri?
Kwa samaki gani unataka kunishawishi mimi wewe? Kwa samaki gani?
Sio kwa samaki gani? Onja kwanza.
Samaki gani unataka kunishawishi mimi?
Sa unataka kuning'ata vidole?
Panaitwaje unasema?
Messi Restaurant.
Messi Restaurant.
Mon mari, tu fais quoi?
Unachelewa.
Moi, j'ai préparé à la maison, non?
Ongea Kiswahili.
Sikiliza.
Et moi, j'ai préparé ça.
Hebu niache.
Ngoja kwanza. Ungenawa kabisa. Ungenawa kabisa.
Ulikuwa unasemaje?
Mama, ça, c'est pas bien. Eh? Mume wangu acha kula hivi vitu hivi. Mimi mwenyewe nimepiga nyumbani.
Yaani
Niko pale nyumbani.
Hujapika samaki kama huyu tena, mmezoea kunilisha makabeji.
Niongeni mimi namaliza.
Anaitwa Messi Umeona samaki wake?
Restaurant.
Mzuri.
Kwa hiyo mama,
Sio mzuri.
Mama na mimi kule.
Kula, kula.
Wewe acha ujinga wewe. Nitakuacha mimi.
Kula.
Wewe unaambiwa Messi hapa.
Messi Restaurant wanapika chakula kizuri.
Mama mkwe.
Au tuje kujenga hapa hapa nini? Tujenge hapa hapa. Hapa ni sofa, tunaita sofa tu basi, tunakuwa mkubwa mkubwa wewe mama, acha uzembe na wewe.
Kwa Messi. Samaki ni mtamu.
Mama mkwe.
Oh.
Kwani hapo unapajuaje?
Sasa sikiliza, nilipajuaje? Kwani mimi niko mbinguni? Nikazunguka we, nikazunguka. Nikasikia hapa Micheni A, eti Micheni A wapi pana?
Mikocheni yeye hapa.
Mikocheni A.
Mhudumu, naomba kiti.
Au tuongeze mwingine?
Messi Restaurant, the best, chakula kizuri, samaki amenyooka.
Mume wangu. Hakuna kupika tena nyumbani.
Upike nini? Unatupikia makabeji kila
Au ni wewe mwana.